Condition ni kwamba kuna consequences. Nikikwambia kwamba umeambiwa usivuke laini hii, ukae katika laini hii, ina maana kwamba ukivuka laini hiyo kuna mambo ambayo utakutana nayo pengine si ya sawa ama si ya kiwango chako. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema hivi, Deuteronomy 30 from 1 inasema, in the future when you experience all these blessings and curses I have listed for you, and when you are living among the nations to which the Lord your God has exiled you, take to heart all these instructions. If at that time you and your children return to the Lord your God, and if you obey with all your heart and all your soul all the commands I have given you today, then the Lord your God will restore your fortunes. He will have mercy on you and gather you back from all the nations where he has scattered you, even though you are banished to the ends of the earth. The Lord your God will gather you from there and bring you back again. The Lord your God will return you to the land that belonged to your ancestors, and you will possess that land again. Then he will make you even more prosperous and numerous than your ancestors. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa kuna mambo ambayo yanasemwa na yanasema ya kwamba in the future, wakati ujao, when you experience all these blessings and curses I have listed for you. There are blessings and curses ambazo zimeshawekwa tayari in the future. Ahead of us in our lives, there are curses and blessings ambazo zimewekwa mbele yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni jukumu letu tufanye maamuzi ambayo yanastahili katika maisha. Wana wa Israeli hapa wanaambiwa mbele yenu tayari kuna laana na kuna baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Na inasema hivi ya kwamba mkisha kuwa watu wa kuweza kulishika neno, the commands of the Lord, nyinyi pamoja na vizazi vyenu, basi mwishowe hapo mtakuwa watu ambao mtakuwa prosperous and numerous than your ancestors. Praise be to God. The history kuhusiana na wana wa Israeli, kwangu mimi huwa naona ni kama ni maisha ambayo yamebeba the reflection yetu sisi watu ambao tunaishi leo. Bwana Yesu apewe sifa. Wana wa Israeli wakiwa wanatoka katika mji wa Misri na kuelekea Kanaani, they went a lot of things, a lot of issues in between their journey to Canaan. And Moses alikuwa na kazi kubwa sana kwa sababu hawa watu in between they had carried a lot of things, manunguniko, hali ya kuangalia ni kama haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa. You remember wakiwa wamefika katika ile bahari ya Shamu na Farao anakuja nyuma na jeshi lake, walimgeukia Musa wakamwambia, itakuwaje tuje kufilia hapa mahali ambapo hata hatuwezi tukazikwa? Bwana Yesu apewe sifa. But in between that kind of complaint na manunguniko, God provided a way for them to cross over the sea. Na katika hiyo hiyo hali Lile jeshi la Farao likazama lote pale na likaishia pale. Bwana Yesu apewe sifa. Haya yote yalikuwa yanafanyika ili Mungu apate utukufu. Today mimi na wewe tunaishi katika hii dunia. Na ukweli kabisa ni kwamba hii ni safari. And by the way, kuna kitu kimoja mimi nimegundua katika maisha. Hili jambo nilikuwa naongea hata tukiwa tunaenda kumuona mama juzi, tukiwa na mama Viki na dadangu Mrs. Kraide pamoja na mama yetu Masi. Nikawa naambia watu ya kwamba yale maisha ambayo tumeishi kabla tuzaliwe, Bwana Yesu apewe sifa, ni marefu sana kuliko yale maisha ambayo tunaishi tukiwa tumezaliwa katika hii dunia. Bwana Yesu apewe sifa. The Bible says clearly ya kwamba Mungu anasema ya kwamba nalikutambua, nalikujua kabla ya kuumbwa kwa misingi ya hii dunia. Kabla haujaingia tumboni mama yako, Mungu anasema ya kwamba alikujua. Bwana Yesu apewe sifa. So God knew us long before even the formation of this world. The point ya sisi kuwa katika hii dunia is just but a trial ambayo Mungu ametuweka. Will you choose kusimama na Mungu ama utaamua kufuata hii njia nyingine? Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio unakuta maisha ya hapa duniani ni mafupi mno. Mafupi sana. Biblia inasema ya kwamba wakati wa kurudi kwa Yesu hakuna yule ambaye anaijua. Atakuja kama mwivi. There is no point in your life ukiwa katika haya maisha huwa unapanga kwamba nitakufa kesho, ama unaona kuwa nitakufa kesho. Bwana Yesu apewe sifa. The same thing, hakunaga mtu ambaye hupanga mimi nitazaliwa siku hii. Bwana Yesu apewe sifa. We are talking about kufanya maamuzi. The life that we are living today is a very short life. Very short indeed. Because at all, if you are given a chance ya kujaribu kutazama yale maisha ulikuwa nayo utotoni, ni kama ni jana. Bwana Yesu apewe sifa. It is just like yesterday. Unajiona tu vile ulikuwa unavaa kisuruali ukienda shuleni. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo mimi ni mzazi. My father will still call me his son. Bwana Yesu apewe sifa. It is just like yesterday. So katika hii safari ya maisha leo tunafundishwa na tunakumbushwa ya kwamba kuna maamuzi ambayo tunafaa kufanya. Mbele yetu tumewekewa blessings and curses. Biblia imerekodi vizuri sana ya kwamba they are listed for you. Verse number 1 inasema katika hiyo chapter 30, in the future when you experience all these blessings and curses I have listed for you, and when you are living among the nations to which the Lord your God has exiled you, take to heart all these instructions. Take to heart. Take to heart. A heart of a human being is a very important component mbele za Mungu. Moyo wa mwanadamu. In the Proverbs inasema ya kwamba the heart determines the cause of life. The heart. Bwana Yesu apewe sifa. Inasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu katika moyo panatoka chemichemi za uzima. Na huu uzima ambao unaongelelewa hapa katika moyo si uzima wa uheri wa afya na macho kuona.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni uzima wa umilele na milele. The life determines the course of your life. Life here inamaanisha ujao wa umilele, not ending. The decisions that you do today is very important than the way we can imagine. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vyema tena sana kufanya maamuzi yaliyo mema. Sio maamuzi tu, lakini maamuzi yaliyo mema. Maamuzi yaliyo mema. Bwana Yesu apewe sifa. Verse number 6 inasema, the Lord your God will change your heart and the hearts of your descendants, so that you will love him with all your heart and soul, and so you may live. Live. That is about the life I'm talking about. If you take to the heart the commandments of God, then the Bible says that you will live. Bwana Yesu apewe sifa. Utaishi. Na sio wewe tu, wewe na kizazi chako mtaishi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukifanya maamuzi ambayo si sawa leo, then wewe na kizazi chako hamtaishi. Bwana apewe sifa. Hamtaishi wapendwa. Nataka niruke kidogo ili tuende mbio. Mstari wa 11 inasema hivi: this command I am giving you today is not too difficult for you to understand, and it is not too beyond your reach. It is not kept in heaven, so distant that you must ask, who will go up to heaven and bring it down so we can hear it and obey it. Bwana apewe sifa. Agizo ambalo tunapewa leo ni hili neno tunasoma sahihi. Ni haya mambo nakueleza sahihi. Chagua maamuzi yaliyo mema leo. Maamuzi yaliyo mema ni kuchukua neno la Mungu na kuliweka moyoni mwako. Bwana Yesu apewe sifa. So that it can determine the course of your life. And in so doing, it will give you the purpose of having a good life katika hii dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Na kando na hii dunia, hata maisha ya umilele baada ya hii dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Tusiwe kama wale wana wapumbavu walioenda kumpokea bwana harusi. Wengine walielewa ya kwamba haya mambo yanastahili ubebe mafuta ya kutosha. Lakini wengine wakabeba wakiona kwamba pengine pale tutakuwa na soko, tunaweza tukanunua mengine ya kisha. Bwana Yesu apewe sifa. The life that we are living today si maisha ya kubahatisha mbele za Mungu. Lazima uwe na uhakika nayo. Lazima usimame nayo vizuri. Bwana apewe sifa. Tumeona kile ambacho kimempata mama. Sio jambo lizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Na wengine wameondokea dunia kwa njia kama hiyo. Bwana apewe sifa. It is important and very important. Don't take life for granted. Usilale tu ukaamka ukaona ni kawaida ama ni haki yako. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Jinyenyekeze mbele za Mungu na usome neno la Mungu kila wakati. Jifundishe kukaa katika neno la Mungu, maana hili ndilo uzima, na hili neno ndilo linaloruhusiwa kuingia katika moyo lisababishe uzima katika maisha. Let me tell you one thing. Vile Mungu huwa anaoperate is very different na vile shetani huwa anaoperate.
Shetani anatumia vitu vya nje kuharibu kile kilichoko ndani yako. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu anatengeneza kile kilicho ndani yako ili uweze kushinda kile ambacho ni cha nje. Bwana asifiwe. Ndio maana inasema ya kwamba lazima tung'ang'ane kila asubuhi, kila mchana, kila wakati kushinda tamaa za miili zetu. Bwana apewe sifa. Kushinda nini? The desires of our flesh. Tunaongea kuhusu maamuzi. Bwana apewe sifa. The desires of our flesh. Shetani anajua kwamba nyinyi mtabarikiwa, si kwamba hajui. Bwana apewe sifa. Anajua kwamba nyinyi kubarikiwa kwenu munastahili mshike amri za Mungu, mshike neno la Mungu. Bwana apewe sifa. But something somewhere happens ambayo inakudistract usiweze kuwa katika mpango wa hili neno la Mungu. Number one, our brother Steve alikuja akahubiri juzi, akasema ya kwamba shetani huja katikati ya muujiza wa mtu ama baraka ya mtu na huyu mtu. Bwana apewe sifa. Alipokuwa anahubiri kuhusu yule bwana ambaye amekaa kwa miaka 38 hajapata uponyaji, anasubiri yale maji yatibuliwe ili aweze kuingia, lakini kila wakati yale maji yanapotibuliwa, mtu mwingine anaamka anaingia, yeye anabaki pale for 38 good years. Bwana apewe sifa. Lakini Yesu alipokuja na akamention kitu sana Bwana Steve, akasema ya kwamba that was like a shortcut. A shortcut. Because when Jesus came, alimuuliza tu, wataka nikufanyie nini? Yeye kwa mawazo yake na ubinadamu wake akalete sababu za kidunia, sababu za yale mambo amekuwa yakiyapitia pale. Bwana wangu, maji yakitibuliwa, sina mtu wa kunisukuma kuweka ndani, watu wanaingia wananiacha hapa, mwingine ataamka ingia niache hapa. Yesu akasirika akamwambia, chukua matresi yako, amka na uende. Na saa ile ile akafanya nini? Akapona. Bwana Yesu apewe sifa. The power of the word that comes from God. You might be here, I might be here. I have suffered maybe for a long time. Nimepitia mambo ambayo labda mengine hata nashindwa. Nimejaribu kuomba, nikiona labda tumaini tu ni kuingia kwa hicho kisima. Na hiyo imekuwa sio njia. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tutamani Mungu aweze kutusaidia, aweze kufungua macho yetu ya ndani na kuelewa kwetu kwa kiroho kwa undani. Bwana Yesu apewe sifa. Not looking at the things outside, but concentrating katika hili neno ambalo ni la nani? Ni la Mungu. Limebeba suluhu ya maisha yetu. Na si mimi tu. Biblia inatuambia kwamba na kizazi chetu. Maybe tunafurahia sana kufika mahali tumefika. It is good. Bwana Yesu apewe sifa. But maybe shetani labda amepiga vita sana hili kanisa. Labda tungekuwa juu zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Labda tungekuwa tumeenda mbali zaidi. Praise be to God. It is always important to sit down as a person. Ukiwa mwenyewe, jianalyze na neno la Mungu. Hapa mahali nimefika, je, niko kwa mpango wa Mungu? Haya maisha ninayoishi na kuyamkia ni mpango wa Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Na kama sio mpango wa Mungu, nawezaje kurudi katika mpango wa Mungu? The other day nilisimama hapa nikahubiri kidogo.
Sio sana. Na nikaelezea kwamba imani huja kwa kusikia. Bwana apewe sifa. Faith comes by hearing. Lakini Biblia inarekodi inasema kwamba by hearing the word of God. Meaning faith also can come in you by hearing things which are not of God. And the bottom line of it ni kwamba faith in the real sense ni matendo. Imani ni nini? Matendo. Haya matendo yanakuwa driven na kile kitu ambacho kimeingia kwa moyo wa mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Matendo yanasababishwa na kile kitu ambacho kimemjaa mtu kwa moyo. Ukikutana na mtu anasonya kila saa, akipita, nonsense, useless. Huyo mtu amejaa hiyo kitu ndani. Na ndio maana inafanya nini? Inamtoka. Bwana apewe sifa. Ukijaa neno la Mungu, every time when you talk, you talk neno la Mungu. You bring sense to the people. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata mahali umekaa, watu wa kufanya mizaa hawatakuja karibu na wewe. Because they know huyu mtu ndani yake ni tofauti na sisi. Bwana apewe sifa. Na hiyo ndio kitu ambayo shetani anang'ang'ana kupiga kwa Wakristo. Tukijaa neno la Mungu, tutafanya maamuzi yanayostahili. Tutaenenda kwa njia inayostahili. Tutaokoa familia zetu. Tutaokoa ndoa zetu. Tutaokoa maisha yetu. The business that we'll be doing zitakuwa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu tumejaa nini? Neno la Mungu. Biblia inasema take this command into your heart. Yashike haya maagizo na uyaweke moyoni mwako. Bwana apewe sifa. Kufanya maamuzi kunategemea kile ambacho kiko wapi? Moyoni. Maamuzi. Mambo yatakuja mazito, magumu. Lakini kile kitakacho kuokoa mpendwa, nataka nikwambie wazi, ni kile kiko kwa moyo wako. Bwana apewe sifa. What is in your heart, that is what will determine kuwa utasimama ama utaanguka. Kuna mahali Biblia inasema yule anayejidhania kuwa amesimama na aangalie sana asifanye nini? Asianguke. Kwa nini? Kwa sababu tumeufikia wakati wa hatari. There are times that comes in our lives ambazo ni nyakati za hatari. Bwana asifiwe. Na nyakati hizo zinakuja wakati umeinuliwa, wakati umepewa nafasi kidogo kidogo. Bwana apewe sifa. Shetani huwa sio mjinga. Nimesema hapa ya kwamba anatumiaga vitu vya nje kuharibu kile ambacho kiko ndani ya mtu. Kile kiko ndani yako. Devil is not fighting you as a person. He is fighting what is inside you. Bwana apewe sifa. He is fighting what is inside me. He is fighting what we believe. Sisi kama wana Deliverance hapa Taveta. Maana kama ni mali, si watu wanafuata masharti ya shetani wanabarikiwa? Si ni ukweli? Eh? It is true. Lakini mwisho yake zina majuto. Biblia inasema baraka za Mungu hazina majuto, hazina kilio, hazina huzuni. The blessings that we receive from our Father hazina huzuni, hazina kilio, hazina majuto.
Hakikisho hapa ni kwamba zitatufaa sisi hata na vizazi vyetu. Bwana apewe sifa. Mimi na kizazi changu. To be very sincere, leo mimi nina watoto. At my age before I got married, sikuwahi jua nitazaa watoto wanakaa vipi. Bwana apewe sifa. Ama kuna mtu alikuwa anapita watoto wake watakaa? Yuko. Hakuna. Hakuna. Na ndio maana ninasema ya kwamba haya maisha mahali tuko leo ni Mungu ametuleta tu. Na ametuambia mbele yenu nimeweka na nimeshaandika. It is listed, curses and blessings. It is us to make a choice. God has given it to you. Make a choice. Enjoy to the fullness. Habari za ulimwengu. Bwana apewe sifa. Utapata matunda yako. It is about the choice we make. Maamuzi. Mlango wa 11. No, 15 inasema, mstari wa 15 I mean, inasema, now listen, today I have given you a choice between life and death, between prosperity and disaster. For I command you this day to love the Lord your God and keep his commands, decrees, and regulations by walking in his ways. If you do this, you will live and multiply, and the Lord your God will bless you and the land you are about to enter and occupy. The Lord your God will bless you. Bwana apewe sifa. Tumepewa maagizo. Mbele yetu kumewekwa baraka na disaster. Ukiamua kuchagua lililo la baraka mbele za Bwana, Biblia inasema hivi, make a choice between life and death, between prosperity and disaster. For I command you this day to love the Lord your God, to keep his commands, decrees and regulations by walking in his ways. Walking in his ways. Hili halifanyiki mpendwa, kama moyo wako ndani umejaa giza. Bwana apewe sifa. Because it is the heart that God is looking after. Ukiutayarisha moyo wako na kuuelekeza kwa Mungu, Mungu huwa anakaribia katika ile moyo. Na haiwezekani ati katika moyo kuwe kuna Mungu na kuwe kuna shetani. Bwana apewe sifa. Haiwezekani. Somewhere in the Bible it says, haiwezekani vile chemichemi ya maji inaweza ikatoa maji yaliyo matamu na maji machungu. Bwana apewe sifa. Chemichemi ni wewe. Jesus was telling his disciples that you cannot serve two masters at a time. It is impossible. Bwana apewe sifa. It cannot work. And this all imewekwa mbele yetu, tufanye nini? Maamuzi. Bwana apewe sifa. Watu huanguka kwa dhambi. Si ni ukweli? Bwana apewe sifa. Kwa sababu kitu ambacho kitatutenga sisi na baraka za Mungu ni dhambi. Hakuna kitu kingine. Ni dhambi. Nataka nikuonyeshe kitu kidogo tu. Tusome Zaburi. Psalms 36.
Psalms 36, eh? Psalm 36 inasema hivi. Inasema sin whispers to the wicked. Sin, dhambi, whispers to the wicked deep within their hearts. Bwana apewe sifa. Deep within their hearts. They have no fear for God at all. Mwenye dhambi, Biblia inasema hana uoga mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Unajua unaweza ukawa kanisani na wewe ni mwenye dhambi na hauna uoga mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unasema kabisa Bwana asifiwe na watu wanaitika amen. Like what I'm doing here. Sasa Biblia inasema ya kwamba sin whispers. Inakuja pole pole tu. Ina whisper ndani ya kilindi cha moyo wako. Sasa kitambo dhambi ifike mpaka iweze kuwhisper ndani ya moyo wako. Bwana apewe sifa. Something somewhere must have gone wrong. Bwana apewe sifa. Biblia inasema resist the devil. Mkataeni shetani na mambo yake yote kwa nguvu. To resist ni kukataa kwa nguvu. Bwana apewe sifa. Resist. Haisemi ati negotiate na yeye, hapana. Inasema resist. Kataa. Bwana apewe sifa. Sometimes the devil can come na apite kwa mawazo yako tu pap. Bwana apewe sifa. Maybe umekaa hapa unatamani kuomba, unasikia Mungu, jamani nisaidie, niko hapa Bwana nakulilia. Na kweli kabisa vile Steve alikuwa anasema muujiza wako kwa the next hapa tu. Lakini in between hapa shetani anakuja na kupitishia yale matendo machafu uliyafanya miaka 10 iliyopita. Praise to the Lord. Those are some of the tricks ambazo shetani hutumia kututoa katika utukufu wa Mungu, kutuondoa katika hii hali ya kusimama na Mungu. Bwana apewe sifa. Na unajikuta kabisa hata kama ulikuwa unaomba unaona, sasa last month mimi nimekula zaka. And it is true, ulikula zaka ya watu, si yako, maana ni ya Mungu. Bwana apewe sifa. And in that case unajipata unatoka katika mpango wa Mungu. Mawazo yako yanaondoka. Na hivyo hivyo inakuwa kweli, hata kweli inakuwa ni pigo kabisa. Hata kama ulikuwa hapa upokee muujiza, upokee baraka yako, tayari unaondolewa hapo. Bwana Yesu apewe sifa. How will we defeat hali kama hii? Ni kwa kuchukua hili neno na kuliweka katika mioyo yetu. Every now and then, make it your habit. Soma neno, lirudie, ambia Roho wa Mungu akusaidie kupata revelation. Bwana apewe sifa. It will always take you back to the right cause. Praise to the Lord. Tunaongea kuhusu maamuzi. Kufanya maamuzi yaliyo mema. Maamuzi ambayo yatatuokoa sisi na vizazi vyetu. Yataleta baraka kwangu na watoto wangu na watoto wa watoto wangu. Bwana apewe sifa. Yatanisababishia uzima mimi na kizazi changu. Bwana Yesu ainuliwe jamani. Tuko pamoja? Tunaelewana eh? Nataka tusome Zaburi hiyo hiyo 119.
Zaburi 119 inasema, number 1, joyful are people of integrity who follow the instructions of the Lord. Version zingine zinasema blessed. Bwana apewe sifa. Joyful are people of integrity. Integrity ni misimamo ambayo unaibeba wewe. Bwana apewe sifa. Joyful are people of integrity who follow the instructions of the Lord. Number 2, joyful are those who obey his laws and search for him with all their hearts. Searching God with all your heart. Kumtafuta Mungu na moyo wako wote. Hapo ndipo unaweza ukapokea baraka za Mungu. Unaweza ukaishi maisha yaliyo mema. Bwana apewe sifa. I know it is not easy. Sio rahisi. Yesu mwenyewe akaambia wanafunzi wake ya kwamba kwa sababu ya kunipenda mimi, dunia itawachukia. Na sisi leo tuko katika dunia. And because of us proclaiming that we love Jesus, Lord as our Savior, the world will hate us. Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu ya kuwa na hili agizo la Mungu katika mioyo yetu, we are blessed of God. We are blessed of God. Hatutakuwa katika mashaka, hatutakuwa katika matatizo, hatutaacha watoto wetu katika vilio. Bwana apewe sifa. Hatutafanya biashara za hasara, hatutalima shamba tukose chakula. Magonjwa yanapokuja like corona, God will still find a way to save us, to secure us. Hata hiyo hali ikipita, bado unabaki kushukuru Mungu. Wewe na familia yako, wewe na kizazi chako, wewe na ndoa yako. Bwana apewe sifa. That is how good the word of God is. Joyful are people of integrity. Watu wenye misimamo. Blessed are people of integrity. Those people who stand and say, this is sin, I will not follow it. This is wrong, I will not do it. Bwana apewe sifa. This is right, I will follow it. This is the way, nitafuata hii. Bwana apewe sifa. Haya maadili yatakuwa kwako ukifanya maamuzi leo. Na sio kwako tu. Biblia inatuhakikishia kwamba yatakuwa kwa vizazi vyetu. Wajua, saa nyingine tunaweza kuwa labda tumepitia katika mambo ambayo ni magumu na mazito. Bwana Yesu apewe sifa. Just because of what the people ambao walitutangulia walichukua maamuzi ambayo hayafai. Bwana apewe sifa. Tumekubaliana hapa ya kwamba hakuna mtu huchagua atazaa mtoto anakaa vipi. Si ni ukweli? Even your parent, they never chose kuwa utazaliwa wewe ukiwa hivyo. Bwana apewe sifa. But God aliwatumia wao ili wewe uweze kuiona hii dunia. Na leo uweze kama hapo usikie neno. Bwana apewe sifa. Laana inapata mtu kwa sababu ya maneno ambayo hutamkwa. Laana. Unaishi, unamkwaza baba, unamkwaza mama, unakwaza ndugu zako, kiambiwa hivi hausikii. Bwana apewe sifa. Truly sio wewe. Maana pendekezo la Mungu hataki sisi tufanye maamuzi ambayo si sawa. Na ametuambia hapa katika Deuteronomy ya kwamba mbingu na dunia, mbingu na ardhi zitakuwa shahidi wa kuona kile ambacho utaamua. Na imekuwa shahidi ya kwamba maagizo haya umepewa, umeyasikia. Bwana apewe sifa. So curse comes in this way. It is just a word that is uttered.
By your biological father ama mom. And sometimes it is not necessarily wale waliokuzaa, kwa sababu unaweza ukaamkia ukiwa huna wazazi, ukaachwa ukiwa mdogo, si ni ukweli? Lakini wale watu ambao wamekulea, mtu ambaye ameenda akasweti kule nje, akatafuta chakula akaja akakulisha, Bwana apewe sifa, akahakikisha umelala salama, ukiwa mgonjwa na kukimbiza hospitalini, hata kama si mzazi wako, that person can curse you. It is true. Biblia inasema ya kwamba wazazi ni miungu ya pili. Wazazi ni Mungu wa pili. Mzazi akisema kitu kwako kitakuwa. Laana inakuja kwa sababu ya kukasirisha mzazi, ya kufanya matendo ambayo mzazi hataki na wewe unayafanya. Kiwango cha kumwaibisha, cha kuharibu ile hali halisia ya utu wake. Bwana apewe sifa. Na anakaa anakuambia, mwanangu, hivi ndio umeona ufanye. Haya ndio umeona uchukue maamuzi yako. Basi kuanzia leo mimi nimekuoga mkono mwanangu. Dunia ikujue. Is that a good word? Dunia itakujua na itakujua kweli. Bwana apewe sifa. Wengine wanasema nikifa usije kwa mazishi yangu. That word stands there. Inangoja ile siku ile mama ataanguka kama huyo baba. Ukipeleka mguu pale, pole. Lililokusudiwa katika anga, lililotamkwa that time, litafanya kazi. That is how curse comes. Na Biblia inasema tumelaaniwa kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, hadi cha ngapi? Cha nne. Wewe unaweza kuwa ni cha tatu ama cha nne. Kuna mambo unang'ang'ana nayo na yamekuwa mazito, magumu, hata uelewi utafanya nini. Every time you try it is not working. Bwana apewe sifa. Biblia inatuambia hapa kwamba laana zimeandikwa na baraka zimeandikwa. Ni maamuzi yako. Meaning kama utabarikiwa wewe na kizazi chako, Bwana asifiwe. Kama ni laana utachagua, laana itakuwa wewe na kizazi chako. So today you can make a good choice ili kwamba uokoe maisha yako wewe kama wewe, uokoe maisha ya watoto wako na watoto wa watoto wako. Bwana apewe sifa. Nawapenda kwa jina la Yesu na ninafurahi kwa sababu mnasikia neno la Bwana. Bwana apewe sifa. Biblia inasema mstari wa 4, mstari wa 3 inasema they do not compromise with evil. Wale watu ambao ni blessed, wale watu ambao ni joyful people of integrity. Inasema they do not compromise with evil and they walk only in his paths. Wanatembea katika njia za Mungu peke yake. Njia za Mungu peke yake. Bwana apewe sifa. Number 4 inasema you have charged us to keep your commandments carefully. God has charged us to keep his commandments carefully, all that my actions will consistently reflect your decrees. My actions. Actions nimesema ni tendo linalodhihirisha imani uliyoibeba. Matendo. Matendo yako lazima yadhihirishe ya kwamba una reflect the decrees of our Lord. Because in you umejaa nini? Neno. Na njia unazofuata ni za kimungu peke yake. Bwana apewe sifa. That is how to win That is how to save our generation. That is how to make a good decision. Bwana Yesu apewe sifa. Tumefurahia kufika hapo. Tuko sawa jamani? Inasema hivi mstari wa 6. Then I will not be ashamed when I compare my life with your commands. I will not be ashamed. Sintaona haya, sintaona aibu Mungu, ninapojaribu kutazama maisha yangu na kile ulichoniagiza Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. If we get to reach that point and that level, then we are good. We have qualified kuokoa maisha yetu na ya watoto wetu. Bwana apewe sifa. Number 7. As I learn your righteous regulations, I will thank you by living as I should. I will obey your decrees. Please don't give up on me. Haya ni maombi ya Daudi. Na naomba leo iwe ombi letu mbele za Mungu. Bwana apewe sifa. Ya kwamba tutashika neno la Mungu, tutasimama nalo, tutatembea nalo ili tuweze kuokoa maisha yetu na maisha ya watoto wetu. Bwana apewe sifa. Ili tuweze kufanya maamuzi ambayo ni mazuri. Maamuzi ambayo yatatuokoa. Tumesema ya kwamba yule mtu anayejidhania kuwa amesimama, ni Biblia si mimi. Yule mtu anayejidhania kuwa amefanya nini? Amesimama, aangalie asifanye nini? Asianguke. Ina maana kwamba kuna kusimama ndio. Lakini pamoja na kusimama kuna kufanya nini? Kuna kuanguka. So be very careful that as you follow the paths of the Lord, Bwana Yesu apewe sifa. As you stand to look at yourself, at your life, ukicompare na hizi commands za Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Be very careful. Kuwa mwangalifu sana. Bwana apewe sifa. Kuwa mwangalifu. Maana hapo ndipo panasemekana pana hatari zaidi. Wakati wa hatari. Wakati unapoinuliwa. Bwana apewe sifa. Maana unapoinuliwa ina maana kwamba mambo mazuri yanakuja na kuinuliwa. Na kuinuliwa. Laana zilizohesabiwa kwako zimefutika. Hazipo tena. Don't think that the devil atakuwa anapiga shangwe kule. Hapana. Atakuwa anakaa akipanga scheme za kuja kukuataka. Na ile aliyeitumia ya kwanza this time round hata kuja na hiyo. Biblia inasemaga wanaenda wanakuja wengine wangapi? 7. Si ni ukweli? Yes. So you are supposed to be going deeper and deeper and deeper in terms of the word of God. Ili uweze kuwa na nguvu ya kuwashinda hata wakija. Maana kuja watakuja. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Let us be strong in the Lord. Tusimame na neno la Mungu. Tufuate njia za Mungu. Tupate kuwa na baraka zitokazo kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Tutafanikiwa sisi na vizazi vyetu. Tutaokolewa sisi na vizazi vyetu. Wewe na mme wako mtaokolewa. Wewe na ndoa yako mtakuwa salama. Bwana apewe sifa. Kwa kufuata tu neno la Mungu, kulishika na kuliweka katika mioyo. Tumeona ya kwamba moyo ni kitu cha muhimu sana. Bwana apewe sifa. Do not let anything to do with the evil iingie katika moyo wako. Mimi nimefika hapo. Mungu wa mbinguni awabariki.